Karibu katika Ayo TV Sports. Leo nikikuletea story ambazo zimetrend kwa wiki hii hapa au zimekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii katika upande wa soka au katika michezo mbalimbali. Lakini kwa kuanza tu, baada ya kuwepo kwa maneno au kuenea kwa taarifa mbalimbali zisizo rasmi mitandaoni kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba kama akiwepo Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Gadiel Michael na Clatous Chama kwamba wamegoma kwa sababu wanashinikiza uongozi wa Simba walipe fedha zao za usajili. Simba Sports leo wametoa taarifa rasmi kupitia afisa mtendaji mkuu wao Senzo Mazingisa, ambaye taarifa aliyoitoa katika mitandao ya kijamii ni kwamba inaeleza kwamba wachezaji wanne Gadiel Michael Mbaga, Jonas Mkude, Erasto Nyoni na Clatous Chama wameundiwa kamati huru ya kuchunguza kwa nini walikosekana katika mchezo wa Kanda ya Ziwa ambapo Simba akienda kucheza dhidi ya Kagera Sugar na baadaye akicheza dhidi ya Biashara United, mchezo ambao yote Simba alishinda. Lakini sasa wanachunguza nini ambacho kilisababisha wachezaji hao wakosekane. Kwa sasa hivi wako timu ya taifa, ikirudi inadaiwa kwamba wataitwa na waulizwe kwa nini walikosekana. Kwa upande wa Kahata, Simba imethibitisha kwamba Kahata yeye alikuwepo nje au alikuwepo nyumbani kwao Kenya kwa matatizo binafsi na alipewa ruhusa na uongozi. Hivyo waandishi wa habari ama vyombo vya habari vinabidi vitoe taarifa kutoka katika vyanzo rasmi vya Simba. Wenyewe wamesisitiza hiyo Simba. Tukiachana na hiyo, usiku wa leo bwana, draw ya kupanga hatua ya makundi ya CAF Champions League itachezeshwa ama kupangwa makundi ambayo zile timu ambazo zimeingia katika hatua ya makundi tunazifahamu leo. Kwa bahati mbaya Tanzania hatuna mwakilishi katika michuano hiyo baada ya Yanga, Simba wote kuondolewa katika michuano hiyo. So draw itapangwa leo na tutajua nani na nani kapangwa kundi lipi. Saa 1 jioni kwa sasa Afrika Mashariki ndio draw itakuwa inachezeshwa na itakuwa live katika vituo mbalimbali vya TV. Bwana, klabu ya AC Milan ya nchini Italia, bwana wamekuwa sio wavumilivu tofautisha na baadhi ya watu tumekuwa tukiona wakikaa na kocha kwa muda mrefu. Baada ya mwezi Juni kumtangaza Marco Giampaolo kama mrithi wa Gennaro Gattuso katika klabu hiyo kama ndo kocha mkuu, usiku wa jana umetangaza kumfuta kazi Marco Giampaolo ikiwa ameifundisha klabu hiyo katika mechi 7. AC Milan hawana uvumilivu kabisa sijui kwa Man United inakuwaje. Kocha kafundisha mechi 7 ambao ni sawa na kukaa miezi 3.5, ameondolewa kufuatia timu hiyo ama kutoridhishwa. Katika michezo 7 aliyoongoza AC Milan, Giampaolo ameshinda michezo 3 na kupoteza michezo 4, lakini ameiacha timu ikiwa nafasi ya 13 katika Serie A, yani tofauti ya alama 3 tu kuelekea katika timu ambayo inawania kushuka daraja au nafasi zile za hatari kushuka daraja. Kwa hiyo AC Milan umeona isiwe tabu sana bwana, Marco kaendelea na shughuli zingine, tuachie timu yetu. Unadhani kama United wanatakiwa wafanyaje ambao sasa hivi kumekuwa kuna maneno kwamba Ole Gunnar Solskjaer amepewa mechi moja tu ambayo itaamua hatima yake pale. Story ambayo imekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mshambuliaji wa Super Sport United ya Afrika Kusini. Hapa namzungumzia Thamsanqa Gabuza ambaye amekuwa gumzo kwa kitendo chake alichokifanya. Baadhi ya watu wametafsiri kama ni jasiri, lakini baadhi ya watu wameona kama hajafanya sawa, lakini kila mmoja na mtazamo wake kuhusiana na maisha yake aliyomkuishi. Lakini Gabuza bwana, Jumatatu iliyopita alifiwa na mtoto wake wa kiume akiwa yupo kambini na klabu yake Super Sport United kujiandaa na mchezo wa fainali ya MTN8 dhidi ya HIGHLANDS Park. HIGHLANDS Park hii ni timu ambayo inachezewa na Mtanzania Abdi Banda baada ya kumalizana na Baroka sasa akajiunga na klabu yapo. Sasa Gabuza alipofiwa na mtoto wake akazikwa Alhamisi, akuhudhuria. Lakini cha kushangaza, Gabuza hakuambia wachezaji wenzake wala uongozi kwamba amefiwa na mtoto wake. Akasubiri mpaka siku ya Jumamosi akacheza mchezo wa fainali na kuibuka Super Sport kuibuka mabingwa kwa mara ya tatu wa kombe la MTN8 wakifunga HIGHLANDS Park goli 1-0. Ndipo Gabuza akawaambia wachezaji wenzake na uongozi kwamba jamani, mimi Jumatatu iliyopita nilifiwa na mwanangu wa kiume na amezikwa Alhamisi, sikuhudhuria na sikuweza kuambia kwa sababu nilihisi nitapoteza concentration ya wachezaji wenzangu ama nitatia majonzi na kuvunja morali ya timu kuelekea mchezo huo hapo. Tukio ambalo watu wengi wameona la kushangaza sana. Lakini mchezo huo pia Gabuza aliibuka man of the match. Ni tukio sio la kawaida kwa baadhi ya watu kwamba unafiwa na mtoto uhudhurii na unaficha pia baadhi ya watu wakuja kutaja na nini. Lakini Keitano Tembo, kocha wa Super Sport United, amempongeza Gabuza japo amesema asingemshauri kufanya hivyo, lakini kama amefanya mwenyewe kwa ujasiri, ni kweli sio taarifa nzuri kuhusiana na wachezaji wenzake na zingeweza kuharibu concentration, lakini ushindi huo wanautoa kwake na kwa heshima na wanampa pole sana, japo asingeweza kumshauri afanye kitu kama hicho. Kwa upande wako au kwa Tanzania, unadhani ndugu yako au rafiki yako akifanya kitu kama hichi hapo, familia itamuelewa au wewe binafsi utamuelewa? Naomba uniachie comment yako. Hii inaitwa Ayo TV Sports Update. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Rama Mwelondo. Bye bye.